فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anasema, je, ninaweza kutufu nikiwa nimevaa mkanda wa mgongo ambao ndani yake una chuma? Jawabu ni kwamba wenye ilmu wanasema mtu kuvaa, na hii ni kwa mwanamume bila shaka, mtu kuvaa kitu ambacho kimeshonwa, kimefanyiwa tafsili ya mwili wake kama shati au suruali katika ihramu haifai, na vile vile kuvaa kile ambacho kina uzunguka mwili wake wote kama kivazi, yani kinaufunika mwili wake wote kwa kuwa kimeshonwa kwa kuuzunguka ule mwili, kama mfano soksi, vile vile haifai. Kwa hivyo ikiwa huo ukanda yani kauvaa mwilini umezunguka mwili wake wote kwa mgongo, basi vile vile itakuwa ni kama amevaa yani nguo iliyoshonwa kwa kufasiliwa, yani kwa mujibu wa mwili, na kwa maana hiyo haifai kuvaa mkanda huo, ila ikiwa ana dharura. Kwa mfano ni mgonjwa, hana budi uvae ukanda huo, basi katika fatwa ya Samahat Sheikh Al-Khalili, mufti mkuu wa Oman, hafidhahullah wa raah, amesema anaweza kuvaa kwa ajili ya dharura hiyo, lakini itakuwa hana budi atoe fidia kwa yule mtu ambaye hana budi kuvaa mkanda ambao unaozunguka mwili wake kama ilivyo nguo iliyoshonewa kwa mujibu wa mwili, basi hana budi atoe fidia baada ya hija, nayo ni kufunga siku 3 wakati wa hija, au kuchinja, yani kuchinja mbuzi kule katika al-haram au popote pale, au kulisha maskini sita, kulisha maskini sita, yani kwa kila siku moja inakuwa ina maana maskini wawili, kwa hivyo siku 3 inakuwa ni maskini sita, na kila maskini mmoja anamlisha kwa kumpa yani chakula cha mfano mchele ambao unatumika zaidi kwa sasa hivi, basi ampe kilo 1 na gramu kama 25 au thamani yake, na katika thamani anaweza kuzidisha zaidi kama tulivyowahi kusema, wengine wanasema riali na nusu, wengine wanasema bora kutoa riali 2 kamili. Wallahu a'lam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.